Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufika hapa, lakini niwashukuru sana viongozi wa dini kuanzia shehe mkuu, watumishi, maaskofu, wamemaliza maneno mazuri ambayo tulitakiwa kuyasikia hapa. Wamefanya kazi kubwa, wametuasa na wametushauri kupitia maneno matakatifu yaliyomo katika vitabu vitakatifu. Mimi nawashukuru sana viongozi wa dini. Endeleeni kuliombea taifa hili, endeleeni kuliweka taifa hili mikono ya Mwenyezi Mungu. Lakini pili, nawashukuru sana Watanzania. Mafanikio ya ndege hizi sita ambazo tunaziona hapa na leo ziko hapa tatu, zingine ziko safari na mnaziona zinasafiri, ni ushuhuda tosha wa nguvu za Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hongereni, hongereni, hongereni sana. Ndege hizi ni zenu. Hakuna hata senti 5 ya fedha iliyonunua hizi ndege kutoka kwa mfadhili yoyote. Mfadhili ni wa Tanzania. Mkiangalia historia ya mashirika mengi mtakuja kuona ukweli wake kwamba yako mashirika ya ndege ambayo yana percentage kubwa za watu wengine, pamoja na kwamba yanaweza kuwa yameandikwa majina ya nchi hizo. Na wahakikishia Tanzania, Air Tanzania ni shirika linalomilikiwa 100% na Watanzania wa Tanzania. Na ndiyo maana ndugu zangu, ninawapongeza, ninawapongeza sana. Na hii ndiyo faida ya kulipa kodi. Jukumu la sisi viongozi tunaoliongoza taifa hili ni kuhakikisha kodi inayokusanywa na Watanzania inatumika ipasavyo, isipotee hata kama ni senti 5. Kama ni pesa imepangwa kwa ajili ya kununulia ndege, ikanunulie ndege. Na kwa taarifa yenu, kule kuchelewa tu ndege hapa kuileta, kampuni ya Bombardier imetulipa pesa. Imelipa kiasi gani bwana? Dola elfu moja, dola milioni 1.3. Dola milioni 1.3. Ile nyingine iliyokuja, ile ya mbele pale Dodoma, ilichelewa kidogo siku kadhaa, wakawa wanatulipa kila siku dola 5,000. Hii wameichelewesha kidogo, tukasema mkichelewesha hakuna cha Tanzania cha kuchelewesha. Wamelipa tena hizo dola. Ndiyo business inavyoenda. Kwa hiyo wameandika cheki ya dola milioni 1.3 wanairudisha Wizara ya Fedha. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. Tanzania ya ukweli, Tanzania ya uwazi. Na walipokuwa kule Canada niliwaambia lazima wawaandikie cheki, hakuna kuiacha huko, na wamefanya hivyo. Otherwise kwenye miaka mingine tulivyokuwa tumezoea hizo hela zingeliwa huko huko. Angeenda mmoja kule akazungumza akazichapa huko huko, si ndege mmepata? Lakini tumesema hizo hela zirudi zifanye kazi nyingine. Tanzania oye! Watendaji wa ATCL oye! Ndugu zangu, mumeona ushahidi, mmeona hawa mabinti wanavyopendeza wazuri wazuri. Tunaambiwa wako mia ngapi?
Wako 102 wa namna hii, wanafanana hivi hivi, wazuri hivi hivi. Wangepata wapi ajira kama tusingekuwa na ndege? Tanzania oye! Tanzania safi! Wameeleza hapa kwamba tutakuwa na mapilot, makapteni waendesha ndege 60, waliopo sasa hivi ni 50. Hizi ndizo fursa kwa Watanzania. Nilikuwa naambiwa na Captain Patrick pamoja na mtendaji mkuu wa ATCL, ndege imetoka Canada, aliyekuwa anaiendesha mpaka kwenye visiwa vya Portugal masaa 5, alikuwa ni Mtanzania. Hebu simama bana. Alikuwa ni yule kijana pale mwenye ndevu ndevu handsome yule. Wanaotafuta mchumba mmeshamuona. Kutoka Portugal mpaka Abidjan, aliyeongoza ndege na kuiendesha kwenye mawingu kule kwa spidi zote ni Mtanzania, ndugu Matindi na ndugu Msingi. Kijana huyo hapo, kijana mdogo tu, wala hana majivuno, ameiendesha kwa masaa 5. Hapo ndipo muanze kujua vijana mnaweza. Kutoka Abidjan mpaka hapa Dar es Salaam, aliyeiendesha ni yule jamaa mwenye ndevu ndevu, kijana anaitwa Budodi. Hakusaidiwa na mtu mpaka hapa ametua. Marubani oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, hatujaweza. Hizi ndege zingekuwa hazipo, wangeendesha nini? Si wangeendesha matoroli kule mjini? Wangeendesha nini vijana hawa wa Watanzania ambao wamesoma kuendesha ndege? Ndege hazipo. Lakini mmemsikia Chief Executive ndugu Martin anaeleza katika kipindi hiki tu ambacho tumeanza kununua ndege mpaka sasa hivi wameshaajiri wafanyakazi kwenye shirika hili 380. Hawa wafanyakazi wana ndugu zao, wana shangazi zao, wana washikaji wao, wana marafiki zao. Maana yake kufaidika kwa kununua ndege hizi zimegusa Watanzania wa kawaida. Kwa waziri wa kazi anaelewa maana ya mnyororo wa mahusiano yaliyopo katika kazi. Na hizi ndege leo tumepokea ya sita, sio kwamba ya mwisho. Tulileta ndege ya Dreamliner yenye kubeba watu 262. Inakuja nyingine Dreamliner nayo ya kubeba watu 262 mwishoni mwa mwaka huu. Inatoka Marekani. Kwa hiyo Dreamliner zitakuwa mbili, Airbus zitakuwa mbili, zitakuwa zinapishana katika masafa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Lakini pia tumenunua ndege nyingine Bombardier kama ile ya kule pembeni, ili ziwe nne, nayo italetwa probably mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka unaokuja. Na hivyo tutakuwa na ndege 8. Lakini tulikuwa na ndege nyingine ndogo hapa ya Bombardier Q300 ambayo ilikuwa na matatizo kidogo, nayo tutaikarabati vizuri, tutakuwa na ndege 9. Lakini nimeshatoa maagizo, ndege hizi za rais ambazo ziko tatu, iko Fokker 50 na nyingine Fokker 28, hizi nazo zitapakwa rangi ya Air Tanzania. Hizi mbili Ziwe zinabeba pia abiria, siku ambapo hazibebi huku kwetu zikabebe Watanzania. Rais mwenyewe kwanza hatembei tembei sana. Kwa nini ndege ikae imepakiwa tu? Kwa hiyo ndege ya Fokker 28 na Fokker 50 ambayo inabeba watu karibu 50 nayo zitapakwa rangi ya Air Tanzania ili ziwe zinabeba Watanzania. Kama inaenda Songea iende, kama inaenda Musoma iende, kama ni Mtwara iende, ili kusudi katika ndege zinazo operate chini ya shirika la Air Tanzania ziwe za kutosha, ziwabebe Watanzania, watengeneze maendeleo yao, watalii waingie na kadhalika. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tanzania oye! Tanzania safi! Kwa hiyo ninachotaka kuwahakikishia ndugu zangu wa Tanzania, mimi pamoja na viongozi wenzangu ndani ya serikali ni watumishi wenu. Ni lazima tutimize utumishi wetu kwenu. Mlituchagua bure, ni lazima tufanye kazi bure. Tunafanya kazi kwa mapenzi makubwa kwenu wa Tanzania, na ni Watanzania wote wa vyama vyote, wa makabila yote, dini zote. Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila, maendeleo hayana dini. Na ndiyo maana nimewapongeza sana mashehe na maaskofu na wachungaji na mapadri ambao wamekuja hapa kwa umoja wao, na niliwaona pia kwenye sherehe walialikwa na Makonda. Mumeanza ukurasa mpya sana, sisi tutajifunza vizuri kutoka kwenu. Nimeusikia wito wa mzee Kakobe kwamba walivyokutana wao kule na sisi wanasiasa tuwe tunakutana kutana. Mimi nakubali sana, lakini tatizo kubwa, huwezi ukakutana na mtu anakutukana para na kuambia siku nyingine uchinjwe chinjwe utupe baharini. Utaogopa kwamba siku ukikutana naye ndio itakuwa siku ya kuchinjwa. Kwa hiyo namuacha anakaa peke yake kule. Kwa hiyo mmeanza vizuri ninyi watu wa dini, ni matumaini, ni mwelekeo mzuri wa kutengeneza Tanzania mpya. Tunajifunza sana kutoka kwenu. Uvumilivu wenu ni muhimu sana, hata sisi wanasiasa tukao nao huo. Ndugu zangu, napenda kuwathibitishia Watanzania, hakuna nchi duniani iliyoendelea kwa kupewa misaada. Haipo. Haipo nchi duniani iliyotoka kwenye umaskini ikafanikiwa ikawa tajiri kwa sababu ilipewa misaada na nchi nyingine. Itafuteni, hamtaipata. Ili nchi iendelee, ni lazima ijitegemee. Ni lazima ijitegemee. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania mlitambue hili kwamba dhana ya kujitegemea ndani ya Utanzania ndiyo itakayotuokoa kubadilisha maisha ya Watanzania. Cha bure hakipo. Na saa nyingine ukipewa misaada sana inakulemaza. Tunahitaji misaada ya wenzetu kutoka nje, lakini iwe misaada ya kutuwezesha kujitegemea zaidi. Tunahitaji ushirikiano na nchi zingine zote duniani. Ushirikiano huu ulenge katika kumuinua Mtanzania kwenye maendeleo. Tunahitaji wawekezaji wengi kutoka nje, private sector, na ndio maana nimeshukuru kumuona Mzee Mengi yuko hapa na Mzee Simbeye. Ni lazima tuijenge jumuiya ya wafanyabiashara wa ndani ili wafanye biashara na waweze kuanzisha miradi mikubwa mikubwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Tunahitaji wawekezaji pia kutoka nje, kutoka Canada, kutoka mahali pengine pote waje ili waweze kuwekeza katika nchi yetu, na kwa njia hiyo wataweza kutengeneza ajira kubwa kwa Watanzania. Siku za nyuma tulizungumza kuhusu kutokuridhika kwetu Na jinsi tulivyokuwa tukiendesha shirika letu la ATCL, la Airtel. Airtel mwekezaji ana 60% na sisi tulikuwa na 40%. Na katika kipindi cha miaka 8 tulikuwa hatujapata gawio hata senti 5, kwa sababu uendeshaji wake ulikuwa ni wa hasara. Leo amekuja mwenye kampuni, tulipobanabana kidogo mahali mahali tukafinyafinya kidogo. Leo amekuja chairman wa Airtel na amezungumza, na mazungumzo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu. Amezungumza mwenyewe kwamba sasa share ya Airtel, share yao wataipunguza kutoka 60% hadi 51%, na share ya Watanzania itoke 40% hadi 49%, na kwamba sasa wanaangalia kupiga hesabu vizuri ili waweze kutoa pia dividend. Nimeuona huo ni mpango mzuri, ni mwelekeo mzuri, na ndio uwekezaji tunaotaka. Timu ya Watanzania inaendelea na mazungumzo. Nina uhakika mazungumzo yatafikiwa mapema ili hizi fedha na Airtel nayo ianze kutoa dividend. Tunawahitaji sana wawekezaji, lakini wawekezaji wenye nia ya win-win situation katika nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wananchi, nami niungane na Watanzania wengine kuwapongeza sana vijana hawa ambao kwa moyo wa uzalendo, na huo ndio uzalendo, wameweza kuzileta ndege mpaka hapa. Ninawapongeza sana wafanyakazi wa ATCL wote. Nampongeza sana Chief Executive wa ATCL. Alikuwa anafanya kazi Senegal, si ndio? Na alikuwa analipwa mshahara mkubwa kuliko anaolipwa hapa leo. Lakini tulipoamua kulianzisha shirika, alikubali kuacha kazi kule na mshahara mkubwa kwa uzalendo wake, aje afanye kazi hapa. Wazalendo Tanzania tunao wengi. Hata ninyi wote mliohudhuria hapa ni wazalendo wa kweli. Mumeacha kazi zenu, mmekuja hapa kushuhudia uzalendo wa kweli. Nampongeza mwenyekiti na bodi ya ATCL. Tangia imeanza mpaka sasa hivi ni mafanikio makubwa. Lakini napenda nimpongeze sana Chief Secretary Balozi Engineer Kijazi. Yeye kupitia ofisi ya Rais na serikali kwa ujumla ndio wameidhinisha hizi hela ziende Wizara ya Fedha, na waziri wa fedha yuko hapa, zikaenda kununua ndege hizi. Na ndiyo maana ndege hizi ni mali ya serikali 100%, kwa maana nyingine ni mali ya Watanzania. ATCL wamekodishwa, wameazimwa, ni kama wameazimwa koti, wanaweza wakanyang'anywa wakati wowote wakifanya kazi ovyo. Kwa hiyo wakina Matindi hapa na hawa wote mnaowaona wanapendeza kwenye ndege hizi, tumewaazima. Tunaweza tukamwazima mtu yoyote, na hili nataka niliweke wazi. Wakifanya kazi ovyo, tunaweza tukavunja mkataba tukawapa hata Precision Air wakapewa hizi ndege, tukaandika tu Precision Air Tanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwa ATCL, kwanza mpunguze matumizi ya ovyo. Kila biashara mtakayoifanya muhakikishe inapata faida, sio ya kupata hasara, kwa sababu siku za nyuma ATCL tuliyokuwa nayo walikuwa wanajikusanya wafanyakazi, ndege inatumwa kwenda Dubai, kumbe inafuata nguo za maduka ya watu fulani fulani. Sasa utaratibu wa Airtel, wa Air Tanzania ya miaka ya nyuma ni lazima tuuache.
Tunataka tuwe na shirika ambalo katika miaka inayokuja, kama miaka 3 tutakuwa na ndege 6. Inawezekana katika miaka 4 tukawa na ndege 8. Tunataka katika miaka 10 au 20 tuwe na fleet ya ndege hata 100. Tushindane na mashirika mengine makubwa duniani. Tanzania tunaweza. Vijana wa kutufikisha hapo wapo, shirika lipo, na moyo wa kizalendo wa Watanzania upo. Ukiachia wachache wachache tu wa namna hiyo hawakosi, huwa hawakosi. Hata ungembeba namna gani hawezi. Na wengine wanalipwalipwa visenti senti kule ili kusudi watukane. Hao wasiwakatishe tamaa, ndugu zangu wa Tanzania. Tanzania lazima ifike na lazima iende mbele kwa maendeleo ya juu. Na mimi nataka niwaahidi wa Tanzania, mlinichagua kuwa rais wenu kupitia Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mliziona sera za Chama cha Mapinduzi ni nzuri. Nataka kuwaahidi kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, nitawatumikia Watanzania, na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili hata haya mafanikio tunayoyapata nisije nikapata kiburi, nikaanza kutembea nikijisifu. Ninamuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kunifanya mnyenyekevu kwa Watanzania wote. Niendelee kujua kwamba mafanikio haya ni kwa sababu Mungu aliweka mkono wake. Ni kwa sababu Mungu ameamua kumpiga vita shetani. Ni kwa vile Mungu anatupenda sisi Watanzania. Nifanye kazi kulingana na mioyo ya Watanzania katika kuwaletea maendeleo. Ninayoyasema haya nayasema ndugu zangu kwa dhati kutoka moyoni mwangu. Ninamuomba sana Mwenyezi Mungu anisaidie mimi pamoja na serikali ninayoiongoza, ikawe serikali kwa ajili ya watu, hasa watu wanyonge. Napenda nishukuru sana Bunge, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenye viti pamoja na wabunge wote kwa kuendelea kuiunga mkono serikali ninayoiongoza. Tumekuwa na kamati ya miundombinu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Kakoso, yuko hapa. Wamesimamia mafanikio mema na kupitisha bajeti ambazo zimewezesha kununua hizi ndege. Tungeweza tukapeleka bajeti bungeni, wabunge wakakataa, tusingeweza kununua. Na kwa hili nawapongeza sana wabunge wa CCM ambao kila mara huwa nawasikia wakisema, wakiulizwa wanaokubali waseme ndio, wanasema ndio, kwa sababu wamewezesha miradi hii ya Watanzania kuweza kupatikana. Napenda pia kuwashukuru watendaji wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri, manaibu waziri na makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, ma-DC na wengine wote kwa majukumu yao wanayoyatimiza katika maeneo yao. Ninatambua ugumu wa kazi hii. Ninatambua lawama juu ya utendaji wa kazi yoyote utakayoifanya. Ninatambua mateso wanayoyapata na hasa unapomtumikia Mtanzania. Hiki ni kitu cha kawaida, watambue kwamba wao wana wajibu wa kuwatumikia Watanzania wote. Napenda pia kukipongeza sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi mahiri wa Katibu Mkuu Dr. Bashiru. Dr. Bashiru amekuwa muwazi mpaka huwa anamwangalia saa nyingine kwenye hotuba zake, ninaona kumbe mimi nafuu bana kuliko huyu jamaa. Lakini anafanya kwa malengo makubwa ya kuondoa dhuluma iliyokuwa imetawala katika nchi hii, ufisadi Uliokuwa unakomaa kila siku kukicha. Ninakupongeza sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wana CCM wote. Mumelisimamia hili kwa malengo mapana ya kuwasaidia Watanzania wote. Kwa hiyo sikushangaa sana kumwona Naibu Spika anazungumza CCM oye. Mimi ninaogopa hapa kwa sababu atageuza kwamba ndege za Air Tanzania anataka ziandikwe CCM oye. Lakini ninachotaka kusema, sisi wote ni Watanzania. Tuilinde Tanzania yetu, tuilinde amani yetu, vyama vyetu visitufanye tukapotea direction ya umoja wetu. Umoja wetu ni muhimu sana. Amani yetu ni muhimu sana. Sisi sote tupendane kwa ajili ya maendeleo ya kweli ya Watanzania. Na ndiyo maana ninawapongeza sana kwa mara nyingine Watanzania wote. Mafanikio haya yote tunayoyaona, mengine hata mpaka tunashangaa, ndege zinateremka hapa sita, zingine tunasema zinakuja zingine mbili ziwe nane. Zamani tulikuwa tunaona ndege za wenzetu tu ndio kubwa. Leo ndege za kisasa, na balozi mwenyewe amekiri kwamba ndege hizi mbili zilizoko hapa haziko mahali popote Afrika, ziko hapa hapa tu Dar es Salaam kwenye uwanja huu wa watani zangu wa Zaramu. Wengine watafata baadaye. Lakini yako mengi ambayo tumeyagusagusa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Barabara zinaendelea kutengenezwa, flyover na kadhalika. Tunajenga Stiegler's Gorge. Nilikuwa nakuja njiani pale nikaona standard gauge ikiendelea kujengwa, reli ya treni na kadhalika. Tanzania itakuwa Ulaya. Mimi nawaambia Watanzania muamini. Imani ni kitu kikubwa. Ukiwa na imani, Mungu anaweka nguvu zake. Ninawaambia Tanzania katika miaka inayokuja itakuwa kama Ulaya. Hilo nawaomba Watanzania, kila mmoja aamini. Nawaomba muamini hivyo. Haya yaliyopatikana machache katika miaka mitatu, hizi ni mvua za rasharasha tu, mvua zinakuja zenyewe. Njia za maendeleo zinakuja. Na ndiyo maana mmewaona hawa wazee wa kina Butiku wamekuja hapa kuangalia. Hata wakati ule mwezi uliopita wamekuja hapa wazee hawa. Hawa wana mahali pa kulinganisha kwamba kwa nini katika miaka iliyopita pita hapa hawakuweza kuona hata tunanunua ndege nyingine. Balozi hapa amezungumza, enzi za Nyerere walianza kununua ndege na walinunua ndege ya Twin Otter. Inabeba watu wangapi? Inabeba watu karibu 30. Twin Otter ni watu 10 na kitu. Ni watu wangapi Twin Otter? Kwa sababu watu 19. Fokker ndio inabeba watu zaidi kidogo. Twin Otter ni watu 19. Walinunua kutoka Canada. Ukiuliza hiyo Twin Otter iko wapi leo, huwezi ukaona hata matairi yake yaliyobaki. Ilipotea, ilipotelea wapi? Vilipotea. Sasa hatutakubali kuona hizi ndege ambazo zimetumia fedha nyingi za Watanzania walipa kodi zikapotee. Tunataka ziendelee kuongezeka ili Watanzania wengi waweze kufaidika, ili Waziri Kigwangalla apate watalii wengi, na wakishapata watalii wengi tupate pesa nyingi, tujenge hospitali, tujenge mabarabara, tuongeze mishahara. Ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Ili mapato tutakayoyapata tukanunue mbolea, Tuongeze bei ya mazao. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa hiyo nina matumaini makubwa na Tanzania mpya inayokuja. Viongozi wa dini wote na Watanzania wote tuendelee kumuomba Mungu ili haya mafanikio ambayo yameanza kupatikana yakaendelee kupatikana, kwa sababu bila msaada wa Mungu hatutaweza kufanikiwa. Tukaendelee kupendana na kuwa na amani. Wachonganishi wakashindwe kwa majina yote ya Yesu na ya Muhammad, wakalegee huko, ili Tanzania ya kweli ikaendelee kusimama mbele ya mikono mizuri ya Mwenyezi Mungu. Maombi mazuri yameshatolewa hapa. Nina uhakika Mungu hatatuacha. Mungu hatatuacha. Mungu atatusimamia. Ninawashukuru sana ndugu zangu, ninawapongeza wafanyakazi wanangu, kafanyeni kazi kwa uaminifu mkubwa, kwa upendo mkubwa kwa abiria, ili shirika hili mkalitangaze. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru sana wanatoti na wasanii wote pamoja na jeshi letu la polisi. Lakini mapigo ya TOT ya leo, naona TOT imebadilika kweli kweli. Kwa mwendo huu, kwa kweli nilikuwa natamani kucheza hapa, lakini nikaogopa kumwambia mke wa Majaliwa nicheze naye, kwa sababu Majaliwa huwa na wivu sana. Lakini ukweli ninawapongeza sana. Nawapongeza wananchi wa Dar es Salaam. Ninyi mmewakilisha Watanzania wote, na siku zote mmekuwa mkituwakilisha Watanzania katika mapokezi haya. Na kwa niaba yenu basi nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ameomba anataka awe kama mimi. Mimi namuombea awe zaidi ya mimi. Na waombea Watanzania wote tukawe juu, ili baraka zote za Mwenyezi Mungu zikamguse kila mmoja katika mahali pake, na kila mmoja katika yale anayoyafanya akafanikiwe kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo mtawala na mfalme pekee anayestahili kupata heshima zote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana Mheshimiwa Balozi, ninakushukuru sana kwa kuzungumza Kiswahili, kwa sababu hili ni fundisho kwetu sisi wa Tanzania. Unakuta na watoto wako pale unamfundisha good morning, how are you, nini nini. Mtoto mwenyewe labda ni Msukuma, badala ya kumwambia mwadira mwabutodi, badala ya kumwambia mwakeye na mavubu urakomeye, badala ya kumwambia mang'ana mbuya amang'ana gatasarikire, badala ya kumwambia shimboni mai shimboni bwashe shininga pesa kwanza bwashe oshonko renti yani, badala ya kumwambia yaore ngima wochimadara machigina, badala ya kumwambia kamwene mnogage ndi mnofu makasi banogage kukaya mafaira au mbukweni mbukwa wasinduka ukulyachi au kampirobo chasuku bwa chatata na kadhalika, au kusini kuchere Dar es Salaam kuchere. Tumekuwa how are you, how are you my son, how are you. Balozi, umetufundisha, umewafundisha Watanzania kwamba lugha ya Kiswahili kati ya lugha 10 zinazozungumzwa na watu wengi duniani, Kiswahili kimo. Tusidharau Kiswahili. Huyu balozi hajamaliza hata miezi miwili hapa Tanzania, ameteuliwa kuwa balozi kutoka Canada, leo anapiga Kiswahili, tena Kiswahili chenyewe. Ninakupongeza sana balozi kwa kupenda Kiswahili, hongera sana, hongera sana. Endelea kuambia wale Watanzania wanaozungumza Kiingereza wawe wanakuja kujifunza Kiswahili kwako.
Hasa wale wenye aibu ya kuzungumza Kiswahili katika maeneo wanakoenda ambapo wanatakiwa kujifunza na kuitangaza Kiswahili, lugha iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hongera sana balozi, asante sana. Ndugu zangu, naona nimemaliza ya kuzungumza. Niwashukuru tena, niwashukuru wazee wangu, niwashukuru viongozi wote, mmefanya kazi kubwa. Niwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendeleza amani ya nchi yetu. Nawashukuru sana. Amani hii ni matunda ya kazi zenu nzuri mnazozifanya. Palipo na amani pana biashara, palipo na amani pana upendo, palipo na amani pana maendeleo. Endeleeni kusimamia na kuitunza amani ya Watanzania. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, kwa heshima kubwa tena ninawashukuru sana sana sana. Nimefarijika sana kuwa mmoja wa watumishi wenu waliofanikiwa kuzizindua hizi ndege, na sasa nimefaidika kuzindua ndege 6. Ni matumaini yangu Mungu atanilinda niweze kuzindua na zile zingine 2 au na nyingine nyingi zitakazokuja. Watanzania, tuendelee kulipa kodi, tuendelee kuitunza nchi yetu, tuendelee kuiweka mikono mizuri ya Mwenyezi Mungu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu libariki shirika la Air Tanzania. Mungu wabariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wote naomba tusimame tumshangilie rais wetu Magufuli oye!